Kama huko tayari kutawaliwa usiolewe. Vinginevyo mtakuwa empire mbili ndani ya nyumba, haziwezi kwenda. Wengine sasa hawako aware na hiyo, wanasema kwamba ni mimi mtawala msaidizi. Sio msaidizi. Sio mtawala msaidizi. Na mwanamke anayekubali kuwa chini ya mume wake ndio huwa anabarikiwa zaidi. Na hiyo kuwa chini ya mume sio ni kujitiisha we, akili yako inakuwa bado ipo. Sio kwamba ukiolewa tu automatically unajisikia tu kwamba unamfuata mume. Kuna wakati unamuona kabisa haendi vizuri, lakini unaona kwamba haendi vizuri ila ndio mfalme wangu, nitatafuta namna ya kuongea naye vizuri. Sio kwamba ndio utanitawala ila huendi vizuri. Naume unaondoka nyumbani unamwacha mama amelala, ukalete mali, watoto wale, ulipe ada ya shule, ufanye hivi. Mwanaume asiyefanya hivyo sio mwanaume. Kuna wanaume mpaka anakuja kuambia baba, naomba unisaidie nipate mahali. Hakuna mwanaume hapo. Mwanaume anayelipiwa mahali, hamna mwanaume hapo. Na wewe unayeolewa ukigundua amelipiwa mahali, usiende kabisa hapa, hamna mwanaume hapo. Mwanaume ni yule anayejitabisha kwa tabu, kwa shida, maana ndiyo fungu lake. Umenielewa eh? Unakuta mwanaume amekaa ndani ya nyumba. Mwanaume anatoka hata kama hakuna kazi, unatoka kule, mbwa anayetembea tembea hachi kuokota mfupa. Tembea tembea, zunguka zunguka. Angalau uje nyumbani mwa Bwana ufanye kazi ili Bwana kulipe.